Haifai kuruhusiwa. Na nimemshangaa mwingine sana yule Kalonzo, ati hata yeye anakubaliana na mtu kama ule. Yet pahali anatoka kule Kitui iko nyuma tu kama hapa Marsabit. Basi wewe Kalonzo, kama unakubaliana na Wamunyoro kwamba viongozi wamekula mali ya wananchi, na kule Kitui nani alikula? Na wewe ndio umekuwa kiongozi miaka yote. Huyo mtu wako na akili kweli? Akili hakuna, si ndio? Na ati yao ndio watu wanasema wanataka kuja kubadilisha Kenya. Wale watu wanawezana na Kenya kweli? Tunaanza kuletewa sarakasi hapa. Niliona hata mwingine juzi, kazi yake ni kulala kwa mikutano. Akifika kwa mkutano ni kukula mkate na kulala. Kabla hata mkutano ianze, ameanza kung'orota na tumbo kubwa. Na wakati yeye alikuwa minister wa security, kazi ilikuwa ni kunyonga vijana na kuwatupa kule River Yala. Hapa Marsabit, vijana wangapi waliuliwa hapa Marsabit? Kama huyo jamaa ndio mkubwa wa security. Alafu unatukujia hapa na Kiingereza kutuambia, hey, naweza badilisha Kenya. Kwenda badilisha bibi yako bana. Waja kutuambia ujinga ujinga. Unajua hii Kenya watu wana tabia mbaya sana. Wanafikiri ati wananchi ni wajinga, ati wananchi wanasahau. Saa hii unajitokeza unajifanya ni kama kitu unajua. Hata hii masomo ambayo wanaongelea, the education sector ilikuwa imeharibika sana 2022 wakati Rais William Ruto anachukua. Hakukukuwa na walimu kwa madarasa. Ndio maana William Ruto na serikali hii wameandika walimu 100,000 chini ya miaka 3. Vyuo vyetu vikuu, our universities were collapsing sababu ya madeni. Rais ameleta ile kitu inaitwa new funding model. University zetu sasa zimesimama. Madarasa haikukua. Rais amepanga budget chini ya miaka 3, tumejenga madarasa 25,000 ndani ya taifa letu la Kenya. Hao walipanga CBC bila hata kupanga wanafunzi wataenda wapi. Rais anafanya hafanyi? Alafu sasa wale waliharibu ati ndio wako wa mstari wa mbele kutukosoa. Ni washenzi si washenzi? Watu wawache kufikiria ni kama wananchi ni watu wanasahau maneno. Barabara hii ambayo inaendelea kujengwa hapa Marsabit, mimi nimemsikia mwingine ambaye wakati yeye alikuwa Minister wa Finance hakuna kitu yoyote unaweza kuonesha hapa Marsabit alileta, ati anatuambia yeye na Uhuru ndio walipanga hiyo barabara. Kwanza Uhuru aliwahi kukanyaga hapa Marsabit? Kwa miaka 10 yeye akiwa rais hata hakuwa anajua kuna mahali inaitwa Marsabit. Alafu saa hii rafiki yake kutoka North Horr huko anatuletea Kiingereza na Kiswahili mingi. Mwambie hiyo siasa ya utapeli wawache na wasipotoshe wananchi. Nimependa sana vile Mheshimiwa Chachu ameongea. Amesema safari hii wananchi kutoka North Horr hawawezi kupiga mali ambao walipiga safari hii. Watakuwa ndani ya serikali kama wananchi wengine wote. Mheshimiwa Wario, na kuambia.